Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Halmashauri ya Wilaya ya Kusini imetakiwa kuongeza nguvu katika kudhibiti ujenzi holela ndani ya Wilaya ya Kusini. Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa Wilaya ya Kusini, katibu tawala wilaya hiyo, wakati wa kikao cha baraza la madiwani la Halmashauri ya Wilaya ya Kusini, ndugu Mbaraka Omar Kasongo, amesema kuwa suala la ujenzi holela limekuwa ni changamoto kubwa, hali inayopelekea kuibuka kwa migogoro ya ardhi na uvamizi wa maeneo ya misitu ya hifadhi. Hivyo ametoa wito wa kuongeza mashirikiano baina ya halmashauri na afisi ya mkuu wa wilaya katika kutatua changamoto hiyo.
Imekuwa homa katika wilaya yetu, katika halmashauri yetu. Suala la ujenzi wa kiholela limeenea, na kwa maana kwamba hili inabidi iwe kama ni ajenda yetu ya kudumu katika mijadala yetu, kwa sababu mimi kinachonisumbua au kinachonisikitisha kwamba unaweza kwenda katika eneo ukatoa maelekezo, lakini still wale watu wakafanya nini? Wakaviolate, wakafanya wanavyotaka wao. Lakini sasa nashangaa what next? Kwa hiyo wale wakisha kuviolate, wakisha kufanya vile wanavyotaka, manake ndio imeisha hivyo, hakuna kitu chingine ambacho kinaendelea pale. Na kwa kufanya hivyo ndio maana hawa watu kila siku wanafanya maksudi, kwa sababu wanajua hakuna kitu mbele. Unaenda pale, wewe umezidi hapa, wewe umechukua hichi, wewe umefanya hivi, mna negotiate, mmemaliza, mnaondoka, yeye anafanya anavyotaka. Kwa hiyo hii sasa ndio inapelekea hili changamoto kuwa imejaa katika eneo letu, kwa sababu anajua hakuna hatua ambayo tuchukuliwa. Kila mmoja maneno na mwenyekiti anakwenda na kipanga chake, anafyeka siku mbili tatu tayari eneo lake, amekuja halmashauri, amekuja ofisi ya mkuu wa wilaya, imezogo pale la siku mbili tatu, wameondoka, yeye huyo anaendelea na mambo yake, hakuna hatua. Sasa hebu tunaomba tusaidiane hili, tushirikiane sisi ofisi ya mkuu wa wilaya kule, lakini na hii ofisi ya halmashauri tushirikiane, tuchukue hatua japo kwa watu wawili watatu, angalau iwe fundisho, isiwe ya mambo yana tunaenda kule tunatumia time, tunaenda halafu mwisho hakuna kitu cha kumalizia. Sasa hivi ukienda Bwejuu, Paje, Jambiani, sijui Michango, kote huko ndo same scenario, issue ndo ile ile. Kwa hiyo naomba tuungane nguvu ili tuone tunaweza kupita vipi katika suala hili.
Akigusia suala la ukusanyaji wa mapato, amesema kuwa halmashauri inapaswa kuongeza wigo kwa kuyafikia maeneo yote ya ukusanyaji mapato ili kuongeza mapato ya halmashauri. Aidha, ametoa wito kwa halmashauri kushirikiana na wadau mbalimbali katika kuimarisha usafi katika wilaya ya Kusini.
Lakini vile vile kuna lile lengo letu mahsusi katika halmashauri yetu ni swala la ukusanyaji wa mapato. Tunatakiwa tuongeze nguvu katika eneo hilo kwa sababu hiyo ndio primary goal yetu ya kuwepo hapa. Kwa hiyo katika vipindi vilivyopita tulikuwa tuna changamoto ya miundo mbinu, vitendea kazi kwa ajili ya kufika katika maeneo kwa ajili ya kuhamasisha au kuenforce kwamba wale watu wanatakiwa walipe kodi au mapato yale ambayo sisi tunatakiwa tuyakusanye. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia kwa katibu wako na watendaji ambao wapo hapa na waheshimiwa madiwani, tunaomba tuumize vichwa sana ili kuhakikisha kwamba tunafikia katika maeneo yale ambayo yanatakiwa yakusanywe, lakini tunaongeza kiwango cha yale makusanyo. Kama mara hii tumepata B1 mfano, basi muda unaokuja tuzidi, na kwa sababu yapo huko katika maeneo na sisi tukipita tunaonaona. Kwa hiyo tuongeze nguvu vitendea kazi. Naona afadhali bosi wangu kaongeza kidogo vitendea kazi juzi. Kwa hiyo nafikiri tuvitumie vile kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafika katika yale maeneo ambayo hayafikiki ili tukusanye kodi na mapato ambayo hayo sasa ndio yatatusaidia sisi waheshimiwa madiwani na watendaji wetu kufanya shughuli zetu vizuri, kwa sababu tunaweza kupanga mipango yetu ya maendeleo ikiwemo miradi na vitu vingine. Ukiacha lengo letu kuu la kukusanya mapato, lakini vile vile tuna swala la usafi.
Usafi nao ni miongoni mwa kipaumbele katika taasisi yetu. Kwa hiyo nako vile vile tusikusahau, nalo vile vile lilikuwa na changamoto ya vitendea kazi, lakini kulikuja ile idea, sijui kama imefanyika ile ya kukusanya vile vikundi ambavyo viko katika maeneo, baadaye kukubaliana nao kwenye maandishi, baadaye wao wafanye hilo zoezi. Sasa sijui limefikia wapi, lakini idea nzuri kwa sababu tunataka kufanya wilaya yetu na halmashauri yetu iwe safi. Na sisi wenyewe kwa kuwa tuna changamoto ya maeneo haya, basi ni vizuri tukawatumia wale wadau ambao wapo katika maeneo yetu wakasaidia utekelezaji wa majukumu letu ilo hapo.
Akitoa ufafanuzi kwa wajumbe wa baraza hilo, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kusini Ali Rashidi Suluhu ameeleza kuwa halmashauri afisi ya mkuu wa wilaya ya Kusini kwa kushirikiana na idara ya mipango miji wameandaa mpango utakaosaidia kupunguza ujenzi holela katika wilaya hiyo kwa kuyatambua maeneo yote na shughuli zitakazofanywa katika maeneo hayo.
Watu wa mipango miji waje wakae shehia kwa shehia, wanakijiji wakubaliane eneo gani la kujenga, eneo gani la kulima, eneo gani la kufuga, kufugia wanyama, eneo gani sisi tutafanya nini. Huo ndio utaratibu ambao sasa hivi unatakiwa ufanyike kuepuka watu kuvamia maeneo yaliokuwa hayastahili kufanya. Utakuta pale mwingine hapa kaamua mimi nifugie ng'ombe wangu, mwingine jirani yake eneo lile kasema mimi najenga, jirani yake mwingine anasema mimi najenga kiwanda cha kokoto. Kwa hiyo inakuwa vurugu tupu, huwezi kujua eneo lile hasa lina mpango gani. Kwa hiyo walichotutaka, walichotuomba, baada ya kelele nyingi, tukae na masheha, masheha na wao tuwape hii elimu ya kukaa na jamii zao, halafu waanze kufanya draft yao ya awali ya kutenga maeneo yao kwa yale ambayo yalikuwa hata kama yashavamiwa yamejengwa, lakini wakubaliane kama pale pashavamiwa kujengwa, wakubaliane hapo, tuwaseme hapa tutaendeleza kwamba ni eneo la ujenzi, lakini yale yaliokuwa hayajaguswa au yameanza kuguswa guswa kidogo kidogo, kama watu wanahisi huku ni kwa kilimo, basi waseme kwamba ni kwa kilimo. Halafu wale watu wa mpango miji wataarifiwe rasmi, ni waje wapime lile eneo na wagawe sasa kwa ramani kwa kila kijiji kwamba ramani yenu ni hii. Katika ramani yenu eneo lenye rangi ya kijivujivu ni eneo la ujenzi, rangi nyekundu eneo la kilimo, rangi gani watakuwa nayo. Halafu wanaelimishwa wana kijiji. Kwa hiyo wanataka kujenga, wanataka kufanya hivyo, fanya hivyo. Sasa tuliyazungumza hayo hichi kipindi cha karibu na Mwenge, kuna kikao kimoja kilifanyika kule Sura karibu na hapa Kigamboni. Tukasema basi acha tumalize hizi harakati za Mwenge hizi, baadaye tutaomba kikao kwa mkuu wa wilaya, tuwatake masheha sasa kupitia kamati zao zile za vijijini waanze kuandaa hiyo draft, watakayokuwa tayari waturipotie sisi, sisi tuwaite watu wa mpango miji, maeneo yakapimwa.
Naye mwenyekiti wa halmashauri hiyo Mheshimiwa Mustafa Mohamed Haji amewapongeza watendaji hao kwa jitihada zao wanazozichukua katika utekelezaji wa majukumu yao. Aidha, amewaomba watendaji wa halmashauri hiyo kuendelea kusimamia maelekezo ya baraza hilo ili kufikia malengo yaliyowekwa.
Kusimamia maelekezo ambayo yametolewa humu kwenye michango na waheshimiwa madiwani. Kuna maelekezo tumeyatoa humu, tunayasubiri yaje kama ni yatokanayo. Kuna mengine tutashiriki sisi moja kwa moja, kuna mengine tutashiriki nyinyi kama utendaji. Tuombe sana yale yakafanyiwe kazi ili tuone kikao kitakachokuja kiwe kuna tija zaidi na kufikia malengo ambayo tumejipangia. Mwisho, watendaji tuwapongeze, tukupongezeni kwa jitihada mnazozichukua pamoja na ugumu wa kazi. Mkurugenzi kasema tunafanya kazi nyingi sana, lakini wakati mwingine tukikutana kwenye vikao hivi tukipeana maneno mazuri, basi pia inajenga hamasa. Sasa tusikupe pesa, lakini neno pia nalo likakujenga ari ya kufanya kazi. Kwa ukweli tunaona jitihada zenu. Hongereni sana na Mungu awabariki sana. Sisi tunasema hatuna cha kuwalipa pasi na kuwapa maneno mazuri, lakini Mungu atawalipa zaidi. Lakini mkurugenzi, niseme kwenye kikao cha baraza halmashauri tulikuwa tuna gari letu moja lile tulikuwa tunalita guruguru. Umekuja tuna hali ya utendaji mgumu sana. Tunapata ufafanuzi kwenye vikao na ukasema muda mfupi tutaenda kutengeneza mazingira tupate gari la usafiri ambalo litasaidia harakati, lakini pia na watumishi.
Na mimi watumishi nawaona kutoka mjini, mwingine mnaingia yale magari tuliyapanga hapa, tuliyalenga hapa. Kwa hiyo tukushukuru wewe binafsi katika ufuatiliaji na Mungu kukupa nguvu mpaka tumefanikiwa yale, kwa sababu ni sehemu ya mali ya taasisi, lakini uliyafanya kwa nguvu zote. Huko nyuma hayakuwa hayakupatikana yale. Kwa hiyo nadhani kwa namna moja au nyingine, wakati mwingine hatulipani, lakini jitihada za mtu bora uziseme wakati yu hai. Tusije tukasubiri mtu kafa hapa tukasubiri kusifiana, maana ndio tulivyozoea Waswahili. Lakini pa kupongezana kama taasisi, tusisite hata kitengo tukibaini kinafanya vizuri, tutapongezana, kwa sababu sisi tunachotaka nini ni ufanisi. Kwa hiyo ufanisi unajengwa na matumaini mazuri. Tukikupongeza tunakutengenezea ari ya kufanya kazi. Kwa hiyo mkurugenzi, na wewe mwenyewe binafsi tukushukuru. Tunafahamu kwamba jitihada zako zipo kubwa. Tusiwe wachoyo wa fadhila kwenye hili. Sisi najua tuna jukumu la kuprove kwenye vikao, lakini na wewe la ufuatiliaji nenda rudi, tukupongeze kwa kweli. Sasa hivi halmashauri yetu imejenga heshima. Mtu akipita tu akiona magari anajua ile kweli ni taasisi ya serikali. Lakini tulikuwa tuna guruguru ile watumishi wanakwama njiani. Mimi nishaliuja kuliunganisha kwa kile kiasi changu kidogo chini ya mara mbili au mara tatu. Lakini sasa mimi nalala nyumbani sina stress. Sina stress. Tuna hakika watumishi wetu wanaenda katika field kufanya kazi wakiwa wako vizuri.
Kikao hicho cha baraza la madiwani la halmashauri ya wilaya ya Kusini kimejadiliwa na kupitisha ripoti za kamati za kudumu za baraza hilo za kota ya tatu kwa mwaka wa fedha 2020/22 hadi 2020/23. Nikiripoti kutoka halmashauri ya wilaya ya Kusini Unguja, Zulkada Hamisi, Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.